Rafu.
Keti tu hapa.
Hiyo lazima tutaje. Mtarajiwe. Mtakiwa.
Naam.
Bismillah.
Usiende huku.
Sasa kisha utakuwa uliza maswali.
Nitakuletea uwanja.
Wewe utanyamaza tu, sio?
Assalamu alaikum warahmatullahi. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama mnavyoona alhamdulillah tumefika katika jiji la Lamu, lakini leo baraza letu tunaona lina sura mpya. Mama yetu Mama Raya kwa yuwapita, tukamuita tukasema tupate mawili matatu ili tuweze kufaidisha umma. Na mimi naona moja katika jambo kwamba nitapenda ulizungumzie ni kuhusu rais kukutana na mashehe, rais kukutana na wazee, manake amefanya mikutano mingi State House, amekutana na wazee, akakutana na mashehe, akakutana na wazee wa mitaa.
Wazee wa mitaa.
Maoni yako, watu wakipata fursa ya kukutana na rais hufaa wazungumze nini au waombe nini? Nataka kujua maoni yako.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mimi naitwa Mama Raya Famau Ahmed na mimi ni mwanaharakati wa mambo ya kimazingira na kijinsia hapa Lamu County, na pia ni Women Rep mtakiwa 2027 biidhnillah. Nafikiri mimi pia nimefurahi kuwa nimewapata hapa, na jambo ambalo umelizungumzia ndugu yangu Sheikh ni jambo muhimu sana. Tumeona yani sasa hivi State House imefunguliwa, milango yake iko wazi kwa mlala hoi, na sisi sote twajua State House ni maskani ya rais wa nchi nzima. Kwa hivyo ni jambo zuri ya kuwa milango imefunguliwa, lakini pahali ambako pengine tungetoa mapendekezo ni kuwa tumeona wazee wa mitaa wameitwa wakenda State House, tukaona vijana wameitwa wakenda State House, hata juzi wale ma watchman wameitwa wakenda pale, yani walala hoi hivi sasa milango iko wazi.
Mashehe pia maimamu.
Mashehe pia juzi tumewaona mashehe wetu Kenya nzima wamekwenda kule. Ni jambo zuri, isipokuwa fursa hii haitumiki vile vilivyo, kwa sababu tulikuwa twatarajia kila shehe kona yoyote alipotoka kwenye Kenya hii kuna madhila ambayo yanawapata watu wao, na wao hutumia misikiti kuzungumzia mambo kama haya ili kupata msaada. Kwa hivyo ikiwa imetokea fursa wamekwenda kukutana na rais ana kwa ana, ni matarajio yetu ya kuwa yale mambo yatawasilishwa pale, kwa sababu hizi ni fursa ambazo huwa hazipatikani. Mara nyingi viongozi wakiwa wamealikwa kwenye kaunti hupangiwa ngoma nyingi na mashairi, na ikawa wananchi hawana nafasi ya kuzungumza nao. Kwa hivyo pale walipokuwa wamekwenda, tumetarajia kama mfano sisi Lamu tuna jambo sugu hili ambalo tumekuwa tukililia mpaka tumekwenda mahakamani, masuala ya kafyu. Takriban miaka 13 na Lamu yetu imefungwa, usafiri wa usiku hakuna, ya kuwa ni masaa ya kuhesabiwa, ikifika 12 hakuna ruhusa ya kutoka kwa barabara, kwa anga, hata kwa bahari. Kwa hivyo tulitarajia mambo kama haya, na kwa kuwa wanaharakati tumekwenda kotini na koti ikatoa notisi ya kuwa kafyu iondolewe, tumefikiri wenzetu ambao ni mashehe walipofika pale ni jambo watamweleza rais ya kuwa ni jambo linatuudhi, na yeye kama rais ambaye yuko kwenye nchi hii ataweza pia yeye kuheshimu amri ya mahakama. Kwa hivyo mambo kama hayo, kuna masuala ya roadblocks tulikuwa twasema ipunguzwe, masuala ya ajira kwa vijana, mambo ambayo yani ni madhila yanayotupata huku chini, tulitarajia watu wakifika pale. Kwa hivyo nafikiri mimi mwito wangu ni kuwa watu wanaopata fursa hii ni ustadhi, wakifika pale wawasilishe, kwa sababu ile ni nafasi haitajirudia tena, yani imekuja ni mara moja. Kwa hivyo na tumeona sehemu zingine watu wakenda wakimweleza rais ana kwa ana, anatekeleza. Kwa hivyo na sisi pia kama watu wa Lamu ilikuwa ni fursa adhimu ya mambo kama yale yaweze kuelezwa, matatizo ambayo yanatukumba upande wa afya. Maskini ni wengi, hawawezi kulipia SHA. Kwa hivyo kuna mipango gani ambayo tunaweza kusaidika, nafasi za kazi, masuala ya ajira, mambo mingi yani ya kijamii. Nafikiri mimi nitasema hivi.
Shukran kwa maoni yako inshallah. Asante.
Hey, kwa njoo njoo.
Miyangu si ni ya maulidi univuya.
Kabla hujazungumza hayo yako, mimi katika kugusia tu kuhusu swala la roadblock, leo nilifurahi sana leo.
Ha, singi. Ha, mimi ha singi. Oh.
Yangu kidogo tu nasema leo nilifurahi sana nilipotoka Malindi.
Ehe. Ha, tayari sasa. Ehe.
Ngoja malizi yangu kidogo kutimiza yale yule angusia kuhusu roadblock.
Oh. Ehe.
Nilipotoka Malindi, nilipofika ile sehemu ya roadblock nikakuta hakuna sabaki pale, hakuna roadblock. Sivyo nilivyoambia Mungu KDF, sivyo nilivyoambia Mungu wale wote walioenda mbio kwa wanapiga kelele ile roadblock yani iondolewe. Nilikawaombea Mungu, nikashukuru, nikawa na furaha kubwa, nikawa nazungumza peke yangu, yani sikuamini, yani kupita bila kuchakuliwa mabegi, bila kuona watu wananukishwa mabegi yao mbwa. Lakini la kusikitisha ni kuwa nikifika mbele Marereni pale nakuta kumbe wameondoka pale wankuja Marereni. Nilipofika pale nikakuta kazi ni hiyo hiyo, lakini sikuona mbwa leo wakinukisha wale mabegi. Tukafunguliwa tena mabuti, tukachakura chakuriwa manguo. Nikamwambia yule mmoja katika maafisa wa KDF, nikamwambia wallahi ilikuwa tumefurahi sana, tumeombea Mungu sana leo. Kwa nini? Kule tumepita tukakuta hamuko nyinyi. Tukija huku lakini mara tukakuta muko huku. Kwa hivyo itabidi tubadilishe sasa ule, yani ile kauli ya maombi tubadilishe.
Maombi.
Kwa nini? Hii ni kwani tuwasumbue hivi? Kaambia zaidi ya hivi. Kama hivi mnavyofanya chakula mabegi. Ambaye tumeombea sana, tumeombea sana na bado tutawaombea ikiwa mtaiondosha roadblock. Tutaendelea kuwaombea inshallah. Lakini kwa sasa hii imebidi tu stop. Bismillah.
Haya.
Zungumzia yako sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Leo nafikiri ni mwezi 23, kesho ni 24. 25 itakuwa bado siku 5 kuingia mwezi wetu wa mfungo 6. Mwenyezi Mungu autie kwa kheri na tuweze kumsifu Mtume kwa kheri na tuweze kutangamana kwa uzuri kwa moyo. Lakini nawaambia wale ndugu zangu, wakati wa maulidi itakapoingia hatutaki mizozo. Tafadhalini nyinyi ndani livu mwezi nzima tumewapa. Tumewapa livu mwezi nzima mpaka maulidi tumalize kama tulivyoambiwa. Tutapiga twari kama vile tatajafa junubuhum anil mawaji.
Anil madaji.
Anil mawaji. Kwa hivyo tuwateni tupige twari, si wenye hamutaki tumewapa livu mwezi nzima ni ndani. Tukiza kumaliza maulidi fungo 7 ndoni. Hata kibudha hiya ni hiya usiye watewele watakao wae watakaramiwa wapoe maucheli nyinyi hamutaki musie tumapalivu hadha. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sasa bado sasa mwaka mwaka waambia hivyo hivyo.
Sasa sawa profesa. Sawa sawa profesa. Sasa
Naam Said, una chochote cha kuzungumza, chochote ambacho cha kufaidisha umma? Najua manake wewe uko katika anga nyingi, una kofia nyingi, labda una yapi ya kuweza kufaidisha mujtama inshallah, ili tuweze kulifidia ili baraza la wazee. Leo naona wazee hawako.
wazee hawako.
Wazee hawako, yote tumempa yeye nafasi.
Kwa hivyo kusipopatikana mayo tu watu taya mama. Hakika baraza ni la wazee na wao ndo wastahiki zaidi kuzungumza. Sheikh Abu Shuraim anaambia na kofia nyingi, yangu mmoja tu ni ile kitwani hapa. Hii ndo yangu hii. Mimi jambo ambalo ningependa kuzungumzia ni kuhusu swala la walimu wa madrasa, na kwamba rais ameona kuna dharura za kusaidia madrasa, bali kushirikisha madaris zetu ziwemo katika mfumo wa serikali. Mimi nimeona hili ni jambo la muhimu na ni jambo la rais kushukuriwa. Siku nyingi kumezungumzwa kwamba walimu wa madrasa hudharauliwa, hudhalilika, yani maslahi yao hayatizamwi inavyopaswa. Kwa hivyo serikali imechukua hatua. Serikali imenyosha mkono kutaka walimu wa madrasa na madaris zishirikishwe. Kwa hivyo ni wajibu wetu sisi sasa kama Waislamu na haswatan wasimamizi wa madrasa pamoja na walimu, na wao kunyosha mikono yao ili waweze kutafuta mbinu muafaka za kushirikiana na serikali kuboresha masomo ya madrasa. Kuna dharura kubwa.
Tumezungumza sisi matatizo walionayo walimu hasa upande wa mishahara, na kila mmoja ana fikra yake kuhusu jambo hili.
Wa alaikum salam.
Msalam. Kuna wenye fikra kwamba matatizo ya walimu madrasa kwa sababu wazazi hawathamini madrasa, hawataki kulipa fee sawa sawa kama wanavyolipa skuli. Hii ni fikra. Kuna wengine wana fikra kwamba ziimarishwe aukafu za madaris ili zipate kusaidia madrasa, na kunao madrasa ambazo zinazo aukafu lakini malasaf ima hazitoshi ama pato lake ni kidogo, kwa hivyo matatizo ya mwalimu yanabaki pale pale. Mimi maoni yangu ni kwamba hawa walimu wa madrasa wana dori kubwa katika jamii, kwa sababu ndo walezi wa watoto wetu haswa kwa mambo ya dini. Kwa hivyo sisi tumewajibika kutafuta mbinu na kujaribu kufikiri, kubuni mambo ambayo yataweza kuwasaidia. Mimi fikira yangu ni kwamba sisi turudi katika misingi yetu. Ikiwa wazazi wako tayari kulipa fee za madrasa, ahlan wa sahlan. Ikiwa aukafu zitaboreshwa, ahlan wa sahlan. Lakini pia tusitosheke kwa hayo, tujaribu kuwakuza walimu zetu waweze kuwa na yani njia mbadala za kuweza kukidhi mahitaji yao, kwa sababu huu mwalimu hawezi kungojea mpaka Waislamu watakapokuungana. Mwalimu ana shida leo.
Nasema afu nitakatiliza.
Naam.
Mimi sijapata kukaa na wale ambao wako karibu na wenye kuandaa ile syllabus ambao kwamba manhaji ambao kwamba serikali yataka kuwalipa walimu kupitia manhaji kama hiyo.
Naam. Naam. Ndio manhaj. Naam. Naam. Naam.
Labda wewe una habari yote kuhusu syllabus itakuwa ni ile ile yetu au hata kama itabadilishwa, lakini hakutokuwa na matatizo labda kutolewa pengine baadhi ya aya fulani au hadithi fulani, kwa sababu kuna hofu isije tukarutalipwa mishahara walimu kisha ikawa syllabus itabadilishwa, waambiwe aya hii haifai kufundishwa, kusomeshwa, hadithi hii haifai.
Ndio. Isisomeshwe.
Labda mimi nikipambana na wale, hata pengine nikirudi Mombasa nitakutana na waziri, tutajadili kuhusu hili, tutamuuliza. Lakini kabla sijafika huko, labda wewe una habari yote kuhusu hili jambo?
Na mimi nilipata kushiriki kitambo kidogo katika warsha zilizokuwa zikiandaliwa na shirika moja likiitwa Muslim Education Council. Shirika hili lilikuwa jukumu la kuandaa manhaji ambazo zitatumika katika madrasa zote za Kenya na manhaji ambayo imepasishwa na serikali. Na ilichukua muda mrefu, ikawa ikizunguka kila miji kuchukua maoni na mawazo na fikra za wataalamu na walimu mbalimbali kuhusu hii manhaj. Kukawa kuna mivutano kama ilivyo katika jamii yetu. Upande wa dini tuna mapote tofauti na kila pote lilikuwa likimili upande wake.
Upande wake.
Kwa hivyo matatizo yalikuwa kutoka mwanzo. Lakini mimi kwa sasa sina taarifa kamili kwamba serikali imepanga vipi kuwalipa walimu mishahara. Huu mfumo ima kuna baadhi ya mambo ya msingi ambayo sisi tutaona yafaa yawe kwenye dini, labda serikali hayataki na ikitulipa mishahara itatulazimu tusiyafanye. Hili sina hakika nalo. Mimi ninaloshauri ni kwamba walimu na wataalamu haswa mufakirina wa jamii yetu wenye waliobobea katika masala ya hiyo curriculum development za madrasa na walimu wa madrasa na wasimamizi wa madrasa na walimu wakuu wasibaki nyuma, wasonge mbele, hata wajaribu kuunda makundi yao, yani majopo, ili kukaa chini na serikali kujaribu kuona ni mipango ipi ya serikali imepanga katika kulipa walimu mishahara. Isiwe tu serikali imeamua kulipa mishahara basi na sisi tutakubali. Kama ulivyozungumza, iko hiyo hatari. Tumeona nchi za nje mambo yanavyofanywa. Maadamu serikali ya wafadhili walimu, basi pia huweka vikwazo baadhi ya mambo fulani yasisomeshwe. Ni kweli hilo lawezekana.
Labda kuna kama zile duksi ambapo kwamba za tahfidhi ambazo ziko mitaani ambazo zimetoa mahafidhi wakubwa wakubwa, sije mara tukaambiwa hizi zifungwe hazifai tena na zimeleta natija kubwa.
Naam. Naam. Hizi hazifai tena. Naam.
Vitu kama hivi hatujapinga, tusije tukaona tutapinga, la, ni katika mawazo kwa wale ambao wako karibu na wenye kupanga hii syllabus na hii mipango, basi tusije tukalemewa tukafungiwa baadhi ya maduksi au baadhi ya madaris na pia tukaondolewa baadhi ya
Naam. Naam. Ndio. Madaris, naam. Kwa kisingizio cha ugaidi. Tuzungumze bikuli swaraha, kwa kisingizio cha kukuza ugaidi. Sasa ndo mimi nashauri, naona ni fikra pia wewe unayo Sheikh Abu Shuraim, kwamba ni lazima wataalamu wetu wasibaki nyuma, Wajitokeze kupambana na serikali, yani kupambana kifikra, wakae chini kwenye meza moja, wajadiliane na walioandaa fikra hii ya serikali ya kutaka kuwalipa walimu mishahara. Si tumeona ni fikra nzuri kwa sababu walimu tunalotafuta sisi ni walimu kusaidika, lakini wasisaidike kutudhili. Sijui umenifahamu?
Maanake itakuwa ili ufungue madrasa lazima leseni, lazima vitu kama hivyo.
Yani hichi afaa kusomesha. Mimi najua wale Muslim Education Council walikaa chini wakaandaa haswa manhaji ambazo zitakazotumika na manhaji ambayo ilikuwa imepitishwa na Ministry of Education. Ushaona? Lakini sasa wajua kutengeza manhaj si event moja, ni process. Yachukua muda mrefu, kuna mambo mengi lazima yazingatiwe. Kwa hivyo mimi sidhani kama tumefika mwisho wa kuunda hiyo manhaj au hiyo syllabus. Kwa hivyo ni lazima watu waendelee na mazungumzo, waendelee na mijadala, watake kufahamiana na kujua undani haswa kwa nini serikali yataka kuwalipa walimu mishahara, jambo ambalo sisi twaliunga mkono, lakini isiwe kuna mwanandani chini yake, ushafahamu, kuna ulterior motive kizungu. Kwa hivyo ni serikali, ni sisi wataalamu wetu wakae chini kama walivyoweza kwenda State House kuzungumza na rais, na rais apange watu watakapokutana kuzungumza juu ya jambo hili, kuwekwe uwazi, Waislamu wote watambue kwamba okay, syllabus itakayokuwa ambayo imekubaliwa na serikali ni hii.
Ni hii.
Kwa hivyo kama kuna mapungufu Waislamu wote wayaone, na kama kuna mahali kwataka kuboreshwa kuboreshwe, kama kuna mahali kuna mabadiliko kufanyiwa mabadiliko.
Waona.
Yaani hiyo ni jambo la jamii nzima, si la watu fulani maalum.
Shukran, baraka fika, asante.
Naam.
Kwa vile wakati maghrib, lakini tungeliendelea zaidi inshallah.
Magharibi imeingia na inshallah. Shukran.
Shukran, baraka fika, asante. Twasapoti mambo yote mazuri, mambo ya mtambo wa kusafisha mafuta, lakini lazima kukaliwe kwanza, kuangaliwe itaenda vipi, kina nani watafaidika.
Kwa faida ya wananchi.
Ni muhimu kupinga, si uzuri kila jambo tupinga, lakini na mipango ni muhimu, watu wakae chini katika mambo yote, si mambo ya syllabus peke yake, si mambo ya mtambo mafuta, si jambo lolote la maendeleo, lakini kukaliwa ni lazima. Wasipokaa litapitishwa kinyume na vile ilivyo, ikisha itakuwa lawama.
Kisha lawama. Kisha itakuwa lawama.
Jambo lolote lazima watu wakae chini inshallah.
Na mimi ninalosisitiza zaidi ni sisi Waislamu tuwe proactive, tusiwe reactive. Maana kuna tofauti ya proactive na reactive. Kila tofauti yake, tusingojee tufanyiwe ndio sisi tufanye radil fil.
Tofauti yake Na hii ndio ugonjwa wetu sisi Waislamu na wapwani Waislamu, lakini wabara mashallah huwa wako active namna hii, wakiona jambo liwekwe kwenye meza, lichambuliwe, lijadiliwe.
Sisi tumeona jambo swah kalama proactive, tujadili, litathminiwe.
Sisi tu, lakini sisi Waislamu poleni, wengi wetu wapwani, jambo likija tulipokea tu hivyo hivyo ama twalipinga.
Naam.
Hatufai kupinga na hatufai kulipokea, ni kujadiliwa jamaa.
Naam.
Tukae, wa alaikum salam, tukae tujadili.
Yeah.
Tukisema tupokee tu makosa, tukisema tulikataa ile jambo ambapo kwamba la maendeleo pia makosa.
Makosa.
Ni kujadiliwa kama wanavyofanya wabara ambao
Na watu wengine wote, jamii zinazojitambua, kwa sababu jambo ni lazima litathminiwe, ushafahamu, tufanye assessment, tufanye analysis.
Inshallah.
Alhamdulillah, jamii yetu haikukosa wasomi na haikukosa mufakirin, haikukosa watu ambao waweza wakaa chini wakafahamu mambo. Tuwatumie watu hawa badili ya kutaka sisi kuamua mambo kiholela holela.
Inshallah.
Kwa hivyo tuwe ni proactive kuliko reactive.
Inshallah, shukran.
Shukran.
Inshallah, shukran, asante bwana. Asalamu alaykum shauf. Vipi hali yako? Hujambo nani? Alhamdulillah, leo naona wazee jamaa. Inshallah. Mimi nakimbilia msikitini inshallah. Tuonane basi inshallah.
Kesho nafasi iko.
Inshallah.
Au
Kesho asubuhi naondoka.
kama
Wewe hujazungumza kitu bwana.
Sawa. Wewe nawe nenda hasidi. Hasidi utakuwa na sababu. Albeti tangia.
Asema nataka kuzungumza kidogo.
Ni ndongo kuwa zungumzeni mnafikia ati kura tumpe Bete
Nimekuwa mimi nrongo. Wewe hutaki kuzungumza? Albeti ndani mara inshallah.
atapata ni mwenyewe ni Mwarubu
Yani
Kwa muda hivi. Wewe ndio Marubu.
Ruto atantegua Hasani, atantegua Hasani.
kabisa. Afadhali kuwapatia Wakikuyu kama kuwapatia nyinyi Waswahili.
Ruto atantegua Hassan Albeit mara hii ndani inshallah.
Albeti gani ingawa atoi sawa.
Sisi hutupa.
Pole bwana, amezungumza point. Muhimu ni yule anayefanya.
Anayewajibika na kazi yake
Anawajibika. Kwa hivyo hatuwezi kumpinga moja kwa moja. Jamaa, sijasema kura tuwape Kikuyu, au tuwape Waarabu au Waswahili au Wanati au la.
kabisa.
Ninachokisema mimi ni kuwa tuangalie yule anayefaa, anayefaa awe kabila lote, ikiwa yuwafaa na atatengeza, atawajibika, atahangaika, watoto wapate kazi, mambo ya mazuri, basi huyo ndo afaa apewe.
Anayefaa atawajibika kati yake,
Kwa hivyo msije mkanitia katika mirengo, mimi naogopa sana kutiwa katika mirengo ya kisasa, wasipendi.
ndio anafaa.
Na ndipo maana utaona kuanzia nizaliwe sijawahi hata siku moja, sijawahi hata siku moja kupiga kura, kwa sababu naona kama ni mizozo. Manake yani haya mambo ya siasa imekuwa kama, yani imekuwa kama mizozo. Sasa mimi wasipendi. Kwa hivyo msije mkanitia katika sasa tuambie una habari gani nataka kutupa?
Kwa hivyo siasa mbaya, maisha mabaya. Siasa nzuri. Habari za hapa mara hii, mara hii ni kuna mvutano sana. Kiti cha MCA, ubunge, governor. Wow!
Mvutano vipi sasa?
Kuna
Yaani vipi?
Kwa sababu tumesimama wengi sana basi.
Bado hawajapunguzika?
Governor ni wengi, hawajapunguzika, watu karibu 6-7 watakao governor.
Basi na mimi nitaongezeka na mimi.
Pamoja na wewe itakuwa wanane mama.
Ni tutakuwa wanane. Wanane.
Wewe. Sasa tutamfanya ule adui apate kuvuja vizuri shekhe, awe ya homo. Kwa hivyo tukisimama wawili tu, basi hapo kidogo tutamshinda adui.
Mimi ikiwa mfika 7 na mimi wanane mimi.
Na wewe wanane. Mama. Oh. Sasa sisi tumwambia President Ruto, Mheshimiwa Ruto, sisi ni two term. Mimi nataka Ruto atawali miaka 100, lakini tu atuondoshe curfew, aturegeshe safari zetu za usiku, magari ya usiku, kwa sababu sisi tunaumia siku zote tutakiwa curfew tu. Sasa hii magari ya usiku yakiingia, na sisi pia tu benefit, na sisi pia tufaidika. Kwa hivyo tumeomba Ruto, bado kuomba tuondoshe curfew ya usiku, magari ya usafiri wa usiku, magari yatembee kama kawaida ya kutoka Mombasa kuja Lamu, Lamu Mombasa.
Salamu zitafika inshallah.
Salamu utafika. Asante bwana. Sisi ni two term.
Hata mimi pia natamani iondolewe. Nakwambia leo, nasema tena, nilifurahi sana nilipofika Sabaki kutoka Malindi, sikukuta roadblock. Nikawaombea Mungu KDF, nikawaombea Mungu wale wazee wetu walisimama kulitatua tatizo kama hili, nikaiombea Mungu koti. Nilifurahi sana Allah, nikawa nazungumza peke yangu ndani ya gari. Lakini nilipofika Marereni nikakuta kumbe wameondoka kule wakuja Marereni. Nikarudi sanka nikanyongeka. Na nikamwambia yule mmoja katika maafisa, nikamwambia alikuwa tumeombea Mungu sana nyinyi. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tumeona labda mumeenda zenu hamutokaa tena kwenye hizi roadblock, kumbe mmekuja kuweka hapa. Kwani kuna shida gani? Basi shida ndio hii. Shida ndio hii, mwatufungulia mabegi, mwatuchakuria chakuria, kisha kufunga wenyewe hamwezi tena kufunga, vitu afunge si ndivyo sivyo. Unajua begi kwa limefungwa liko tight, likifunguliwa kufungua tena haraka haraka inakuwa ngumu. Sasa wale hata hivyo hivyo tena. Kwa hiyo kama hizi ni shida hizi. Lakini salama, abiria mashallah walioteremshwa kwenye mabasi hawakuwekewa mbwa. Pia hili nikalifurahia, lakini sijui ni leo tu, sije kesho mara tukirudi nikakuta. Kwa hivyo nilifurahi sana, lakini baada ya hapo dua ikabidi ikatika. Basi shukrani bwana.
Sasa.
Ikisha kuwa umezungumza wewe, Ruto atakusikia Ruto.
Bila siasa.
Chino, na una nini cha kuzungumza?
Kabisa. Kabisa.
Chino, una kipi cha kuzungumza?
Albert ndani mara hii.
Njoo tuambie chako cha kuzungumza ni kipi?
Hataki Albert tonge.
Angalia, hakuna barabara za sisi
Inshallah itafunguka inshallah kwa kweli.
Shika funga tuende. Haya washa sasa zote.
Haya.
Na mmetoka kutuma salamu.
Salamu gani? Kwani tutakusikiza wewe?
Sasa ngojea, huyu ni mtu Hassan Albert sio?
Alibeti upo wahunga, tumpe Alibeti kura. Namna hii angalia. Namna hii ni akishika bao ta. Marubu watu wa uchaguzi wote nao hapa. Ni mulele wala nisi kata zile vugo.
Hassan takuwa nominated inshallah.
Huyu ni mtu wa Marubu.
Marubu. Marubu.
Mwangazo basi hata tukaswali.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.